Messenger
Aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
that was sent, but in it there was a poison
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa tano
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to
Ikiwa ni siku ya majonzi kwa watu ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, huku wengine wakijiuliza kwamba hiki kifo mbona ghafla, na juzi tu alikuwa akipambania nafasi yake ya ubunge na akafanikiwa kupita. Kwenye tukio lake la kuzomewa lilibua hisia mseto baada ya maneno aliyozungumza Ndugai kwamba anajua kuna watu wametumwa waweze kumzomea alafu arekodi. Kwa hiyo bwana ye mwenyewe alijua kuna watu kabisa wametumwa. Sasa kuna huyu mtumishi ambaye ana trend sana na huu ujumbe wake, ujumbe ambao unaonekana direct ulimgusa Ndugai. Kwa nini? Kwanza alitaja eneo ambalo Ndugai alikuwa pale kwa muda mrefu sana. Tukumbuke Ndugai alikuwa Dodoma bungeni, na hapo alikuwa akitabiri juu ya kifo cha Ndugai. Guys, kweli kuna watu wana vipawa tu vya kutabiri automatic, yani unajikuta tu una kipawa ndani yako. Wengine huamini katika imani zaidi na kusema kwamba wao huoteshwa, yani huoteshwa tukio fulani litatokea, lakini huaga hawasemi direct, ingawa wao hubakia na siri zao moyoni. Sasa huyu mtumishi ametrend na sio mara ya kwanza kuiona hii sura. Natumaini utakuwa umeiona pia ikiwa inatabiri vitu vingi sana. Amekuwa ni mtu ambaye anatabiri sana mambo mengi. Sasa hebu tumsikilize vizuri alivyoweza kuchambua juu ya kifo cha Ndugai. Hakika hata mimi nimesikitika, mbona ghafla? Kunani nyuma ya kifo cha Ndugai?
Kwa watu ambao wana nafasi ndani ya serikali, wengine hatima zao bado nazihitaji mbele ya safari, ukawaambie wawe makini kwa sababu ya hiki ambacho nakuonyesha.
the people that have power in the government, some their destiny, I still need them in the journey. Tell them to be very careful because of this that I'm showing you.
So mara nikaona mjumbe aliyekuwa anatumwa kutokea Dodoma, na alikuwa amechukua chupa nyeusi, ndani yake kulikuwa na sumu kali sana,
Then I saw a messenger that was sent from Dodoma. He was holding a black bottle. In it there was a poison
ili kumuua mtu mkuu, mtu wa tano
so that it can kill a great person, a fifth person,
afe kabla ya mwezi Oktoba.
to die before the month of October.
Ilikuwa ni chupa nyeusi sana.
It was a black bottle.
Alitumwa aweze kumwangamiza mtu mmoja kati ya wale wa vile viti vitano,
He was sent to destroy one person among those sitting on the five chairs, a great person that if he or she dies,
mkubwa sana, ambaye kama akifa bendera zitakwenda nusu mlingoti.
the nations will.
So akaniambia, nenda ukatoe taarifa na utoe tahadhari kwa viongozi wote wakubwa walio na nafasi kubwa katika taifa hili.
So he told me, go and give a news and give a warning to all the great political leaders that have power in this nation on August.
Mwezi wa 8 huyo mjumbe amekwisha kuandaliwa mpaka sasa, amepewa maelekezo yote, na ndani ya maelekezo daktari mmoja amekwisha kuandaliwa ambaye ataweza kuandaa kitu mfano wa dawa, lakini sio dawa, itakuwa ni sumu kali ili kumlaza na kumwondoa huyo mtu.
That messenger has already been prepared, and he has all the instructions. And in those instructions, a doctor has been prepared that shall be able to prepare something in the resemblance of a medicine, but it is not a medicine, but it shall be a poison, so that it can kill and eliminate.
Niwape story moja ndogo sana ambayo nadhani wengine hamuifahamu. Mwaka jana mwezi Januari, wiki ya kwanza ya mwaka jana, Mzee Malecela alikuja nyumbani kwangu Kongwa kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi. Kamkaribisha, lakini kashangaa sana, mbona mzee amekuja usiku? Kamkaribisha kwa sababu kwa mwanzo wa mwaka niko likizo. Akasema nataka chai ya rangi, mke wangu akatengeneza. Akaniambia nimekuja kama kaka yako. Nikamwambia sawa. Nadhani ni vizuri kesho ukajiuzulu spika. Nikamwambia sawa. Na jambo hilo sikose kufanya. Nikamwambia sawa. Sikumuuliza swali na sijamuuliza mpaka leo. Kesho yake nilijiuzuru spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi ambavyo mzee huyu ni mzee wa uzito wa aina gani. Tunamwombea marehemu, roho yake iweze kuwekwa mahali pema peponi. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza.